Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kuendelea na raundi ya tatu ya michuano ya klabu bingwa Afrika, michezo ambayo itaenda kutimua vumbi siku ya Jumamosi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, ambapo timu nyingi zitakuwa zikienda ugenini, timu nyingi zitakuwa ziko nyumbani kuhakikisha wanaletea pointi tatu ambazo zinaendelea kuwapa nafasi ya misimamo katika makundi waliopangiwa. Moja ya kikosi hicho ambacho kitaenda kutimua vumbi siku ya Jumamosi ni pamoja na klabu ya Tanzania Simba Sports Club watakapokuwa yuko nchini Uganda dhidi ya Vipers kuhakikisha wanatafuta pointi tatu muhimu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi ya kupanda na kujipanga vyema katika michuano ya klabu bingwa ambayo inaendelea tangia Januari Februari 19. Ikumbukwe Simba michezo yake miwili ya nyuma imeweza kukubali kichapo cha goli 4 mpaka sasa kutoka kwa Raja Casablanca pamoja na Horoya, michezo ambayo imeweza kupigwa viwanja mbalimbali barani Afrika. Mchezo wa kwanza ulipigwa katika kiwanja cha Olympiacos ambapo Simba aliweza kuruhusu goli moja dhidi ya Horoya, na mchezo wa pili uliweza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba aliweza kuruhusu bao tatu kwa mtungi katika uwanja wake wa nyumbani. Mchezo wa tatu katika upande wa klabu bingwa unaenda kupigwa Jumamosi hii tarehe 24 ambapo Simba atakuwa akikaribishwa na Vipers katika dimba la St Mary's, uwanja ambao unaruhusu washabiki 15,000 tu kuhudhuria mchezo huo katika siku ya tarehe 25 majira ya saa 1 mchezo huu ndipo utakapopigwa. Kocha msaidizi wa klabu ya Simba ameweka wazi list ya na idadi ya wachezaji ambao watasafiri kwenda nchini Uganda kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Wachezaji 24 ambao watasafiri kuelekea nchini Uganda ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa goalkeepers atakuwepo Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya na Ali Salum Juma. Kwa upande wa goalkeepers atakuwepo Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya na Ali Salum Juma. Kwa upande wa defenders katika klabu ya Simba ambao watasafiri kwenda nchini Uganda atakuwepo Shomari Kapombe, Show Me the Way, Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Mohamed Katal, Joshi Onyango, Henock Inonga pamoja na Edward Erasto Nyoni. Hao ni kwa upande wa defenders ambao wameungana na kikosi kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya kuwavaa Vipers kwa upande wa klabu bingwa siku ya tarehe 25 Jumamosi, safi kabisa majira ya saa 1 katika dimba la St Mary's. Katika upande wa midfielders ambao wamesafiri na kikosi cha Simba kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Vipers, kuna Saido Kanute, kuna Mzamiru Yassin, kuna Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, kuna Ismail Sawadogo, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Kibu Dennis, kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Peter Banda. Hawa ni upande wa midfielders ambao wamesafiri na kikosi hiki kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Vipers. Lakini upande wa strikers tutamkuta nguli na mkongwe wa kazi hizi John Raphael Bocco, tutamkuta Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Habib Kyombo. Kwa upande wa strikers wa klabu ya Simba ambao wamesafiri kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mchezo huu tutamkuta John Raphael Bocco, Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Habib Kyombo. Hawa ndio kikosi cha wachezaji 24 ambao wamesafiri leo kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mchezo wa tatu dhidi ya Vipers. Ikumbukwe msimamo wa kundi hili mpaka sasa Raja Casablanca anaongoza kwa pointi 6 huku Horoya akiwa anafuatia kwa pointi 4 baada ya mchezo wa kwanza kumfunga Simba na mchezo wa pili kutoa through ya goli 1-1 dhidi ya Vipers, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Vipers ambaye atakuwa na alama 1, huku nafasi ya nne ikishikiliwa na Simba ambaye ana alama 0 na madeni ya magoli 4 ambayo tayari amesharuhusu katika mchezo huu. Tukiangazia kwa haraka haraka udadisi na namna gani kikosi hichi kimeweza kupangiliwa, utagundua kuna maingizo mapya ya kulingana na kikosi ambacho kilisafiri kuelekea nchini Guinea kwa dhidi ya Horoya, ambapo utamkuta Peter Banda ameweza kuongezeka katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa upande wa midfielders ambao wanategemea huenda wakianza wanaweza kawa na chachu ya mabadiliko au chachu ya maendeleo kwa upande wa kikosi hichi. Lakini pia tutamkuta Saido Ntibazonkiza na safari hii ameweza kujiunga na kikosi kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Vipers, kwa maana mchezo wa kwanza aliweza kuachwa Dar es Salaam kwa maana ya kuwa na matatizo ya nyama za paja zilikuwa zikisumbua. Alikuwa ni mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao Simba waliweza kucheza na Saido akapata shida hiyo, lakini Sadio Kanouté mchezo wa mwisho hakuweza kushiriki kwa maana alikuwa na kadi tatu za njano, kitu ambacho kilimfanya awe nje ya uwanja, lakini sasa hatakuwepo ndani ya kikosi na ameweza kusafiri na kikosi hichi. Lakini pia Moses Phiri tayari naye amesafiri katika kikosi cha wachezaji 24 ambao wameelekea nchini Uganda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Vipers, kwa maana mchezo wa kwanza hakuweza kusafiri na kikosi, alibaki Dar es Salaam kwa majeruhi aliyokuwepo nayo, lakini sasa ameweza kujiunga na kikosi hicho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Lakini Mchezaji mwingine ambaye bado ameendelea kuachwa katika kikosi hichi ni Jonas Mkude ambaye bado analea msimu huu mechi hii ya pili ya tatu kwa upande wa Simba, lakini bado hawajamuita, hawajasafiri naye. Kwa hiyo bado unaona nafasi ya Jonas Mkude inaendelea kufifia, inaendelea kuwa ndogo, kwa maana mpaka sasa anaendelea kupoteza jukumu lake katika kikosi cha Simba, kwa maana mpaka sasa hajasafiri na kikosi hicho, means anaweza siwepo katika kikosi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, basi nikuombe ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo, bonyeze neno hilo, lakini pia utani on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, chaneli ambayo itakuwa nikipendwa na itakuwa ikitoa taarifa kamili kabisa kuelekea na michezo ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho ambayo inahusisha timu zetu mbili, Simba pamoja na Yanga. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea.